Wakristo wa Kanisa la Moravian Tanzania, Ushirika wa Galilaya, Buza, kama raia wa taifa hili la Tanzania, tumewiwa kuitenga siku ya leo kuwa siku maalum kuombea taifa letu, na hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa viongozi wa serikali ya mtaa, kwani tunaamini msingi imara wa taifa unategemea nguvu ya maombi ya waombaji kupitia jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, Kanisa la Moravian Tanzania Ushirika wa Galilaya Buza, tutumie fursa hii kuipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Daktari Samia Hassan Suluhu kwa kuendeleza demokrasia ya uchaguzi, kwamba kila awamu ya uongozi inapoisha viongozi waliopo madarakani kwa wakati huo, kwa kuheshimu demokrasia hiyo, wana hiari ya moyo kuitisha uchaguzi kwa mujibu wa katiba yetu bila kujali watarudi kwenye nafasi zao au la, kwa maslahi mapana ya taifa letu. Aidha, tunawapongeza sana viongozi wote wa serikali za mitaa popote pale nchini kwa kazi kubwa walizolifanyia taifa letu, kulitetea na kuliletea maendeleo kwa kipindi chote cha uongozi wao, kwani kazi nzuri anazoonekana kuzifanya Mheshimiwa Rais leo zimechangiwa sana na utendaji mzuri wa viongozi hawa wanaomaliza muda wao wa uongozi kwa kama wasaidizi wake wa msingi. Ombi letu sasa sisi kama Wanagalilaya, kama sehemu ya raia wa taifa hili, pamoja na kazi nzuri mnazofanya katika taifa hili, lakini kumeibuka na wimbi la watoto kuibwa, kufanyiwa ukatili na wengine kuuawa, na matukio haya yameonekana kushamiri sana kipindi hiki cha mwisho cha uongozi wenu. Ni matukio yanayolifedhehesha sana taifa letu. Sisi kama Wanagalilaya bado tuna imani na ninyi, kwa sababu matukio haya yanafanyika maeneo yenu ya utawala, kwamba mna uwezo wa kuyadhibiti na kuwaibua wahalifu kama hawa kwa kushirikiana na vyombo vya dola ili kuhakikishia usalama raia wenu mnaowaongoza na kutotiwa doa kwa serikali yenu mnayoiongoza au mnayoitumikia kabla mjaondoka madarakani. Wito wetu Watanzania, tumrudie Mungu, tuache kuendeleza imani za kishirikina zinazopelekea kukatisha maisha ya watoto, lakini pia utajiri wa mafanikio hauji kwa miujiza, bali kwa kufanya kazi kwa bidii. Hivyo basi, watu wawe na hofu ya Mungu na wajipatie utajiri kwa njia halali bila kuathiri maisha ya watu wengine. Tatu, ujumbe wetu kwa viongozi wote ambao umejengwa kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, na ndio mstari ambao utautumia kwenye neno letu la siku ya leo. Inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Hivyo basi, tuamini kuwa uongozi wowote ni zawadi toka kwa Bwana, na zawadi hii hupewa kila mtu kwa majira yake. Uwe na uhakika kipindi tunachokiendea kuna watu wanakwenda kupata uongozi ikiwa wakati wao umefika, na kuna wengine wanakwenda kupumzika nafasi zao ikiwa muda wao umeisha. Ombi letu wanasiasa, wagombea wasing'ang'anie madarakani wakati muda wao Mungu aliowapatia umeisha. Ni heshima kubwa kutambua majira ya Mungu na ukafanya kazi na Mungu na ukamaliza na Mungu. Utaona baraka za Mungu kuliko kung'ang'ania nafasi bila Mungu. Utaona mazingira ya kazi magumu na mwishowe wengi huwa ni aibu. Jambo la nne, aina ya viongozi wanaotakiwa kwa mujibu wa Biblia Takatifu. Kanisa la Moravian Tanzania Ushirika Galilaya Buza, kama tungeulizwa mnataka viongozi wawe na sifa zipi awamu hii, tungesema hivi kwa kutumia mifano ya viongozi kadhaa katika Biblia, kwani wapo viongozi ambao uongozi wao unafaa kuigwa na wengine uongozi wao haufai kuigwa. Kwa hiyo tutatumia mifano ya viongozi katika maandiko matakatifu. Mfano wa kwanza wa kiongozi ni mfano wa uongozi wa Musa. Uongozi wa Musa, kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza na kuendelea.
Musa ni mfano kiongozi ambaye uongozi wake unafaa kuigwa, kwani alikuwa ni kiongozi anayeshaurika, hakuwa na hasira kwa wafuasi wala mchongezi kwa Mungu, hasa pale wana wa Israeli walipoonekana kumkosea Mungu. Badala yake alionekana kuwa mtetezi wa wanadamu kwa Mungu alipotaka kuwakatilia mbali. Mfano wa pili ni uongozi wa Haruni. Haruni ni mfano wa kiongozi ambaye uongozi wake haufai kuigwa. Yupo tayari kumsaliti kiongozi wake wa juu ili kuwafurahisha wafuasi, hata kama wanavunja sheria, ili tu yeye wamuone kuwa ni mzuri. Ni Kutoka 32 mstari wa kwanza. Lakini mfano wa tatu ni wasaidizi wa mfalme Nebukadreza. Mfalme Nebukadreza alijikuta amezungukwa na watumishi chini yake ambao wengi wao walionekana kuwa wanaulinda uovu, na kwa pamoja walikubaliana kutunga sheria ili kuwabana watumishi wachache walioonekana kuwa ni waadilifu na wachapakazi katika taifa. Hivyo basi tunahitaji wasaidizi na viongozi. Tunahitaji wasaidizi wa kiongozi wa nchi wazuri watakaomshauri vizuri, na hata kama watatunga sheria, sheria hiyo hazitakuwa na mlengo wa kuwabana watu fulani na wengine sheria hizo haziwahusu, bali sheria zote zitakuwa ni kwa mujibu wa watu wa aina zote na wa namna zote. Ni kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 7. Na D, mfano wa 4 ni uongozi wa Mfalme Daudi. Mfalme Daudi na uongozi wake ni uongozi unaofaa kuigwa, kwani licha ya kuwa alikuwa na maadui kabla hajawa mfalme, lakini alipokuja kuwa mfalme tunaona hakulipa kisasi kwa adui zake. Hivyo basi tunahitaji viongozi wasiolipa visasi kwa adui zao kwa kutumia nafasi zao, bali tunawashauri wote wawe kama Mfalme Daudi, kuwa na moyo wa kusamehe na kuachilia. Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 7. 5. Wito wetu kwa Watanzania. Kwa wale wanaosikia wito wa kuwatumikia Watanzania kupitia nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tunawaomba wakati ukifika wajitokeze kwa wingi kugombea nafasi hiyo kupitia vyama vyao kwa kusudi lile lile la kuwatumikia Watanzania na kuwaletea maendeleo. Na mwisho, tuna imani na Mungu tunayemwabudu mahali hapa, bila shaka atasikia maombi yetu na kutuinulia viongozi sahihi awatakao yeye Mungu kwa mwaka huu wa 2024, kwa maana serikali ya mtaa, lakini pia kwa mwaka ujao kwa kiongozi wa nchi, kwa maana ya rais, wabunge pamoja na madiwani. E Mungu, ibariki Afrika, ibariki Tanzania na ubariki ushirika wetu wa Galilaya. Amen.